بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu kwa kitabu Sharhu Usuli Thalatha, na leo tunaingia katika darsa yetu, anasema warabbu huwa almabud. Lakini nairejea kidogo ya jana ile khamisa tuliyosoma ya tano ile, nikisema pale ulumu, lakini sio ulumu, ni umumu mulkuhu, umumu mulkuhu wa tamamu sultanuhu, yani kuenea kwa ufalme wake na umiliki wake na kutimilifu wa ufalme wake. Haithu kana lahu alkhalqu wal amru la lighairihi, kiasi kwamba imekuwa uumbaji ni viumbe ni vyake yeye na amri zote zake yeye, la lighairihi, hakuna si vya mwingine yoyote, si vya mwingine yoyote, si, hakuna mwenye viumbe wala mwenye amri mwingine yoyote isipokuwa yeye Allah tu. Na leo tunasoma, anasema warabu, kaulu yake aliposema Sheikh Muhammad al-Wahabi, warabu huwa al-ma'bud, na rabu bwana yeye ndio mwenye kuabudiwa. Wa dalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya haya ni kauli yake Allah ta'ala aliposema, ya ayuha nnasu, enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi, ambaye khalaqakum, amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na amewaumba wale ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkaweza mkafikia kumcha Allah tabaraka taala, yani huenda mkamcha Allah tabaraka taala. Mtapofanya hivyo, maanake Allah atakupeni uchaji cha Mungu. Wanasema la'allakum tattaquna, basi huenda nyinyi mkafikia katika kumcha Allah tabaraka na kumwogopa Allah tabaraka taala. Alladhi, Allah ambaye ja'ala lakumul ardha firashan, ameifanya kwenu nyinyi ardhi kuwa ni tandiko, imetandikwa, mnakanyaga, mnalala, mnakaa, mnafanya kila kitu katika hiyo ardhi. Wasamaa binaan, na mbingu akazifanya kama ni jengo limefunika juu. Wa anzala minas samai, na akateremsha Allah kutoka huko juu mbinguni, maan, maji, fa akhraja bihi, akatoa kutoka na maji hayo, minathamarati, matunda ambao rizqan lakum, matunda hayo ni riski kwenu nyinyi. Kwa hiyo anasema Allah, fala tajalu lillahi andada, musimjalie tena Allah washirika, mkafanya kuna miungu mingine zaidi kinyume na yeye Allah tabaraka taala. Wa antum taalamun, na alikuwa nyinyi mnajua kwamba Allah wa kweli ni mmoja tu, haya vingine wote ni vya uongo tumetengeneza, mnajua kwamba si hivyo hivi wala sio vyenye uwezo, haweti manufaa wala madhara yote. Kwa nini vitu tuvifanya kwamba ndio Allah? Surat al-Baqara hiyo aya 21 mpaka ya 22. Katika sharh anasema qauluhu wa rabbu huwa al-ma'bud, yushiru al-muallif, anaashiria mtunzi wa kitabu rahimahullahu ta'ala, ila qauli llahi azza wa jalla, kulielezea kauli lake Allah azza wa jalla aliposema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sitati ayyam, hakika mola wenu nyinyi ni Allah alladhi ambaye khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami thumma stawa ala al-arsh, kisha akastawi ala juu ya arsh, yani astala ala al-arsh wartafa'a, yani amekuwa juu ya arshi. Yughshi al-laila an-nahara, anauingiza usiku katika mchana. Yatlubu hadithan, unaotafuta usiku kutafuta mchana kwa haraka kabisa. Washamsa walqamar, na jua na mwezi, wa nujuman, na mbingu na nyota, vyote hivyo musakharatin biamrihi, vimedhalilishwa kwa amri yake yeye mwenye Allah tu tabaraka taala. Ala lahu alkhalq, basi jueni ni vyake yeye viumbe, wal amru, na amri zote zake yeye. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah ambaye bwana wa ulimwengu wote. Al-A'raf, hii Surat Al-A'raf ya 54. Farabu huwa al-ma'budu ay huwa alladhi yastahiqu an yu'bada. Anasema rabbu huwa al-ma'budu, anasema ay maana yake huwa yastahiqu al-ibada, yeye ndo anayestahiki an yu'bada, kuabudiwa. Au huwa alladhi Yu'badu liistihqaqihi lilibada, basi yeye au anasema au yeye ndio ambaye anaabudiwa liistihqaqihi lilibada, kwa kustahiki kwake kule kuabudiwa, kwamba yeye ndiye anastahiki ile ibada, haistahiki mwingine yote yule. Walaisa almaana, na sio maana anna kullu man ubida fahuwa rabbuh, basi na sio maana yake kwamba kila kinachoabudiwa basi kitakuwa ni rabbu. Falilahatu allati la tu'bad min duni llahi hasa falilahatu allati tu'badu min duni llahi, basi miungu mingine ambayo inaabudiwa kinyume cha Allah, min duni llahi, kinyume cha yeye Allah, sio kwa Allah. Wattakhadhaha huzwan ibadaha, wattakhadhaha ibadaha arbaban, na kawafa ibadaha, na wakafanya wale ambao miungu hiyo, wale ambao wanaviabudu hivyo kwa ndo arbaba, miungu mingi, min duni llahi, kinyume cha Allah. Laisat arbaban, sio arbabu, sio miungu hiyo. Wa rabbu huwa alkhaliq, na Bwana yeye ndiye yule muumbaji, almalik, mwenye kumiliki, almudabbir, mwenye kupanga mambo, lijamii al-umuri, mambo yote anayapanga yeye. Qauluhu, kauli yake anaposema wadalilu, ay dalilu ala anna rabbu huwa almustahiqu lilibada, dalili ya kwa yenye kujulisha kwamba yeye Allah huwa rabbu, anna rabbu huwa mustahiqu lilibada, kwamba yeye Allah Bwana wetu huyu rabbu ndio mwenye kustahiki ibada, yani ibada anastahiki yeye, hakuna mwingine anastahiki. Qauluhu, kauli yake Allah aliposema ya ayuha nnasu, enyi watu, anasema ni dau muwajjahun li jamii nnas, huu wito umeelekezwa kwa watu wote, min bani Adam, katika bani Adam, watoto wa Adam. Amarahumullahu azza wa jalla, basi amewaamrisha Allah azza wa jalla an yaabuduhu, wamwabudie yeye wahdahu, peke yake, wala yushriku fihi, wala asimshirikishe yeye Allah na kitu kingine chochote kile. Anasema wa an yaabuduhu wahdahu wala yushriku lahu, na wamwabudie yeye Allah peke yake wala wasimshirikishe yeye. Sasa fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun, basi msijalie tena Allah kuwa na washirika. Wayubayinu annahu annama istahaqqa lilibada likaunihi huwa alkhaliqu wahdahu la sharika lahu, na inabainika kwamba hakika yake anastahiki yeye ibada kwa kuwa kwake yeye Allah huwa alkhaliqu wahdahu la sharika lahu, yeye ni muumba peke yake, hana mshirika, hana mshirika yeye katika uumbaji. Qauluhu, na kauli yake aliposema alladhi khalaqakum, hadhihi sifatu kashafatun ta'alluli ma sabaqa, ay ubuduhu annahu rabbukum alladhi khalaqakum, yani maana yake anakusudia muabuduni, kwani yeye ndio kakuumbeni nyinyi na yeye ndio rabbukum alladhi, ndio mola wenu ambaye khalaqakum, amekuumbeni nyinyi. Fa min ajli kaunihi, kwa sababu ya kuwa kwake rabbu alkhaliq ni bwana wa viumbe, kana laziman alaikum an ta'buduhu, basi imekuwa ni lazima kwenu nyinyi mumwabudie huyo. Walihadha naqulu, na kwa hivyo basi ndo tunasema yalzam kullu man aqarra bi rububiyyati llahi, inamlazimu kwa kila yule ambaye aliyokubali urabu wa Allah an yaabuduhu wahdahu wa illa kana muntaqisan mutanaqidhan. Basi anasema kwa hivi basi inalazim kwa kila yule ambaye aliyekiri urabu wa Allah Amwabudie yeye peke yake, wa illa, na kama si hivyo, kana mutanaqidhan, basi itakuwa hii imani yake yeye ni yenye mutanaqidhan, ni yenye kupingana, imani ambayo iliyobomoka iliyofomoka kabisa. Na kauluhu, na kauli yake aliposema la'allakum tattaquna, ay min ajli an tuhsalu ala taqwa, wa taqwa hiya, yani anakusudia maana yake mufikie katika takwa, yani mupate nyinyi kuisha kumcha Allah. Insha Allah darsa yetu itaishia hapa, bado tutaendelea katika darsa inayofuata biidhnillahi tabaraka taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.